Karibuni wapenzi watazamaji wa kipindi chako bora cha Khatibu Juu ya Mimbari. Kipindi hichi kinaangazia hotuba mbalimbali kwa kifupi ambazo zimehutubiwa katika misikiti ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Leo katika kipindi chetu tunaangazia kwa ufupi hotuba ya Sheikh Othman Michael akiwa katika msikiti uliopo mitaa ya Karume jijini Dar es Salaam.
Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu mno ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye daiman wa abadan ana hisia, ana mapenzi na wafuasi wake na umma wake. Na kuthibitisha hilo ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na ashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama.
Sheikh alitoa hotuba inayosema umuhimu wa mwezi wa Ramadhani.
Na mwezi wa Ramadhani peke yake ni mwezi unadiliti madhambi hata kama huna taarifa. Yaani kuna mtu hajai kujiombea istighfari mpaka sasa hivi hana dhambi, zishaisha. Dailami radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza, fa idha dakhala lailata ramadhani, ukiingia ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, amara Allahu haulai almalaika an yakufa ani tasbih wa yastaghfir li ummati Muhammad. Kuna malaika special, hamalatul arsh, malaika wanaoibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni malaikatu muqarrabina ila Allah, wapo karibu na Mungu kuliko wengine wote. Kazi yao yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, wanafanya kumsabihi Mungu, hawapumziki. Atasbihu indahum katanafusu indana, vile wanavyomtaja Mungu kama mimi na wewe tunavyopumua. Lakini ikiingia Ramadhani usiku, hebu fikiria, Mwenyezi Mungu anawaambia an yakufa ani tasbih, wasimamishe tasbihi zao, Mungu hazitaki tena. Wafanye nini? Liyastaghfir ummati Muhammad. Hili unaliona dogo hili, eti wanageuka darweshi wewe wakuombee maghfira, Allahumma ighfir lahu tub lahu. Ndio pale Mtume asema raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima Jibril.
Sheikh aliweka wazi ni mtu gani ambaye atapata hasara siku ya Kiyama endapo mwezi wa Ramadhani umeingia na umeisha, lakini mtu huyo hajasamehewa madhambi yake.
Mambo matatu mtu analaaniwa, mambo matatu mtu kadondokea pua. Yani ukidondokea pua ni udhalili. Man adraka abawaihi, mtu akipata wazazi wake wakafa asipate radhi zao, huyu laqad khaba wa khasara. Mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam atatajwa asimswalie, huyu amekula hasara. Mtu wa mwisho, man adraka Ramadhana, ni yule mtu ambaye ameupata mwaka huu mwezi wa Ramadhani, na wakati kuna wenzetu wengi mwaka jana walitamani wafike ndani ya Ramadhani, kisha eti Ramadhani ikaisha, walam yughfaru lahu, eti hajasamehewa madhambi yake yale ya uzinzi, yale ya kula riba. Wewe hatusemi sisi milango ya toba imefungwa, lakini kwa nafahatin, kwa ofa zilizowekwa, usiposamehewa Ramadhani, wewe niambie mwenyewe mwezi gani utasamehewa ndugu yangu Muislamu? Hii ni hatari kubwa hii Ramadhani. Hii Ramadhani ina mambo mengi sana. Kwa hiyo katika aya hizi Mwenyezi Mungu kazipenyeza aya za maombi, wa idha salaka ibadi anni. Kwa nini Mungu kazipenyeza aya zile? Kwa sababu Mtume anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma, na mtaja mmoja tu, as-saimu hatta yafturu, mtu alofunga moja japo ya dua zake zinakubalika. Bali mimi nakuambia dua nyingi Mwenyezi Mungu anazikubali mno, na sisi tuna mashaka mengi na Mungu anapenda kuombwa.
Pia aliwataka waumini wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na ufakiri.
Ndani ya njaa uloamka nayo ukiomba, muombe Mungu akuondoshee ufukara. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika dua nyingi aliomba Mungu amwepushe na ufukara. Mmoja kati ya wanazuoni asema, lau kana alfaqru shakhsan la aqtulanna, huu maskini huu ufukara huu Wallahi angekuwa ni mtu fulani mimi ningemuua zamani, kwa sababu huu ufukara ndio unaosababisha misikiti haishi hata ikijengwa. Huu ufukara ndio unaosababisha kijana mzuri akipanda kwenye mimbari fasaha, lakini ukuta tapeli, kisha mtatapeli mtu, kisha kula sadaka za msikitini. Huu ufukara huu. Huu ufukara unamkuta mwanamke muhajabati amejistiri, lakini anatafuta luqmatul aisha, tonge kwa kuziniwa, anaingia gesi, unakuta mwanamke wa fulani, mwanamke muhajabati. Hii ni ufukara. Innal faqra yahdi ila al-kufr. Ufukara unamuongoza mtu kumpeleka katika ukafiri sasa hivi. Bali Mtume katika dua alizokuwa akiziomba akuwa sema Allahumma inni a'udhu bika minal faqr wal kufr. Angalia hata vinafanana vilma vyake, kufur, fakr, haviko mbali. Mungu niepushe na ukafiri na ufukara. Ina maana ukipata ufukara una dalili ya kuwa kafiri. Watu wanauza imani zao kwa sababu ya chenji, si chengine, hawana pesa. Bililmi wal mali yabnu nasu mulkahum walan yubna almulku biljahili wal iqlal. Kwa elimu na mali watu hujenga Uislamu wao, hujenga dini zao. Dini ya Mungu bwana inaweza ikaenda bila pesa, lakini dini inahitaji pesa. Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mungu kanunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao. Hapa nafsi imeonekana ina heshima kuliko mali, lakini hapa tujahiduna fi sabilillah bimadha biamwalikum, baya taadia hiyo mali kisha nafsi. Ina maana hapa mali imeonyeshwa umuhimu wake. Tukaibe mali tusiibe. Dua, mfungaji dua zake zinakubalika mno. Usimalize saumu yako bila kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akikupa mali kwa njia ya kuomba, hii ni sahali, na kuomba mali si dhambi. Nitakutajia masahaba mpaka utachoka we walomuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee kuhusiana na mali. Anas bin Malik wa mwanzo alokuwa mtumishi wa Mtume, tena huyu kamuelewa Mtume kuliko mtu yoyote. Asema nimekaa na Mtume nikimhudumia mundhu sughuri, nikiwa kitoto kidogo, hata siko sawa sawa, ananituma hiki mimi nacheza, lakini hata siku moja hajaniambia ya Anas bin Malik, ana amartuka kadha if'al kadha wa anta fa'alta kadha wa ana amartuka kadha la fa'alta kadha. Hajai kuniambia nakwambia hivi, wewe unafanya hivi. Lakini siku hizo Mtume alimuombea Anas, Mungu ampe mali nyingi na watoto wengi. Alipata mali akapata watoto, tena aliondoka ulimwenguni kaacha watoto 300, na watoto wenyewe hakuna teja. Dua ya Mtume, miongoni mwao Imamu Anas ibn Malik min a'immati al-arba. Dua hizo za Mtume, japokuwa Thalaba aliteleza, lakini dua ya Mtume ilimsibu. Sayyidina Uthmani, dua ya Mtume ilimsibu. Hii ndo hali inavyokuwa Waislamu.